Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Likoje likiwa lina maana gani? Liko sawa sawa tu, halina shida, halina tofauti na jana na juzi na siku zote. Liko hivyo kawaida.
Kuna mafumbo mengi bwana. Huu ni mchezaji wa ndoto za vilabu vya Kariakoo kwamba huenda mazungumzo yapo ya kumuuza au la. Sasa hii namba 6 inachanganya wengi.
Sasa inawachanganya nini wakati namba 6 ndio namba anayovaa kila siku?
Ehe.
Inawachanganya nini? Inachanganya nini leo? Yaani kwa nini wachanganyikiwe leo wakati wanajua amekuwa akivaa zaidi ya miaka nakaribia zaidi ya miaka 5 sasa. Tangu 2008, karibia miaka 10 sasa anavaa namba 6. Leo kwa nini leo watu wachanganyikiwe?
Sasa si wengi walikuwa wanamhitaji. Sasa kuna fununu kwamba mmembakisha kijana.
Saidi Mwandike, sisi hatujambakisha, sisi tunaye. Kwani alikuwa anaondoka? Alikuwa haondoki. Yaani kumbakisha maana yake nini? Mchezaji ni wa kwetu na sisi tunaye kila siku. Sasa tunambakishaje yani? Tunambakishaje yani ule? Huyu mchezaji ni wa kwetu, tulikuwa naye na kila siku tumekuwa tukisisitiza ni wa kwetu na tuko naye.
Ilikuwa ndio.
Tatizo ni kwamba nyinyi waandishi wa habari, wachambuzi na watu wengine wengi waliopo katika tasnia hii ya mpira walimuhamisha. Yaani wao nyinyi vichwani mwenu mlishamuhamisha na mkawa mnamzungumza kama mchezaji asiye na timu. Sasa mmepanic, yani baada ya wenyewe kusema nyinyi mmepanic. Lakini hakuna kitu tofauti kilichotokea. Fei yule yule, kila kitu kiko vile vile kama jana, kama juzi, kama siku nyingine yoyote.
Ilikuwa inazungumzwa Ilikuwa inazungumzwa kwamba mchezaji anagoma kuongeza mkataba kwenye klabu ya Azam.
Na nani alikuwa anazungumza nani?
Sasa si ya mtandaoni hayo.
Sasa mtandaoni inahusika nini na sisi? Sisi tumesha kusema Kagoma.
Kuna
Sisi kila siku mimi nimeongea na redio mara nyingi Mwandike, nawaambia huyu mchezaji ni wa kwetu na tuko naye. Na mara nyingi hata kuna watu wengine niliwaambia nyinyi mnaanza kuzungumza mkataba wa Fei Kagoma ana mwaka tena sio mwisho wa msimu huu. Yaani sio hivi msimu ulioisha tunaanza kwa msimu huu. Nyuma msimu uliopita hujaanza Kagoma kusaini. Nawaambia mbona kuna timu zingine zina wachezaji wao ambao mikataba iko sawa na Fei na hamwazungumzi. Hiyo pressure mnayoitengeneza ilikuwa inasaidia nini? Yaani mnamtengeneza pressure nani? Kwa sababu inaonekana kama vile Fei hataki kusaini, Fei hataki kusaini. Timu zingine wachezaji wao mikataba iliisha, wamesaini msimu umeisha na mkataba umeisha kabisa. Yaani mkataba umeisha na msimu umeisha, hana mkataba. Max Nzengeli kaisha, mkataba umeisha, msimu wote umeisha. Pacome mkataba umeisha, mpaka msimu umeisha, mkataba umeisha. Lakini Fei ana mkataba bado. Nyinyi mnahangaika na Fei, mnaacha watu ambao mikataba imeisha. Nikawa hawa watu wana ajenda. Sasa naona wapanic leo. Feisal Salum ni wa kwetu. Boss tajiri Yusuf Bakhresa kasimama na kusema haondoki, na alikuwa akiwajibu walikuwa wanasema anaondoka. Yeye kawajibu kwamba huyu haondoki, yupo kwa sababu ana mkataba na klabu ya Azam FC. Nyinyi hiyo ya kuondoka mnaitengeneza wapi? Ndio hicho tu.
Sasa kuna ndoto pia kwa makocha, kwa viongozi kwamba
Waambie wenye ndoto, waambie waamke, watakojoa kitandani. Wana ndoto nini? Huyu mchezaji haondoki, yupo. Hizo ndoto zao waamke, kumesha kucha.
Hebu ngoja tumuulize maswali bwana. Zaka.
Bakari Malima nataka kuuliza swali bwana hapo. Bakari Malima.
Naam, jembe Ulaya.
Zaka,
Bomba kabisa.
salama Zaka.
Karibu sana.
Zaka, soka ni biashara na bahati nzuri kwa sasa hivi mnafanya usajili mzuri sana.
Naam.
Je, kama timu ikikaa mezani na management ya Azam wakafikia mwafaka wa kumtoa Feisal pale, hawezi kutoka?
Naam, asante sana. Bosi tajiri Yusuf Bakhresa kaisha sema haondoki. Maana yake hata hiyo meza haipo. Ukija utakuta mikeka tu, na shughuli ya mkeka lazima uiname.
Bwana Zaka ana conclude.
Sisi ukija kwetu sisi kutaka tukae mezani, si hatuna meza, tuna mkeka. Na ukija mkeka lazima uiname.
Umemaliza Zaka, nashukuru sana.
Nikushukuru sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Bwana Zaka kaamua kusema hakuna meza.
Anaweza akawa mchezaji wa kwanza bilionea wa Kitanzania
Yeah.
kwa fedha ya Kitanzania, lakini
Okay.
Mshahara tu ule pale 50 milioni Signing on fee 50 milioni.
Mm. Mshahara? Mm.
Signing on fee milioni 800.
Hapo labda kwa timu za nje. Kwa timu labda za nje.
Yaani hiyo ninachokwambia ni cha Feisal yani.
Si ndio nasema yani ukitaka kumngoa pale.
Okay.
Pale ukitaka kumngoa.
Labda kwa timu za nje.
Amalize mkataba, unamngoa.
Sasa hapo atakuwa hajamngoa, atakuwa ameenda wamemchukua.
Fresh tu kama yani hapa ili kumtoa inabidi uende na approach ya Perez.
Kumtoa pale
Uende na
approach ya Perez. Kumwambie huyu kijana njoo. Either mtukubalia kutuuzia kwa bei ya chini au mkubali kutuuzia, lakini ukiwa una hakika kwamba mchezaji anataka kuja kwako. Kwa Perez anakuwaga hivyo kwamba ana uhakika mchezaji kuja kwake.
Kama alivyofanya kwa PSG.
Kama alivyofanya kwa PSG.
Kwa Mbappe, aliwapa option. Ni either tumchukue bure amalize mkataba ama nyinyi mtuuzie.
Na mtuuzie na bei Jioni yani.
ya chini.
Bei ya jioni chukua unaondoka naye. Sasa ana ubalozi wa kitu fulani huko.
Yeah.
Feisal huyo?
Wa ubalozi kwa ukigawa kwa kila mwezi atakuwa anakuja 16 milioni.
Ni mishahara ya wachezaji fulani.
Kiwanja Goba.
Lakini Machange, Bigi au Faridi.
Mimi nafurahi sana nikiona hivi.
Kwa hiki alichokifanya Feisal. Wachezaji wetu yani. Wanatakiwa na wenyewe wafanye kitu gani angalau yani wafike alipofika Fei. Maana yake nadhani Fei amejua jinsi ya kuitengeneza thamani yake.
Onyesha utegemezi uwanjani.
Kwanza kuna vitu viwili kocha.
Okay.
Kitu cha kwanza, wawe tu serious na kazi zao. Hiyo ni project ya kwanza ya mchezaji. Feisal sio kwamba anapendwa kwa sababu anaitwa Feisal. Anapendwa kwa sababu anadeliver kile ambacho watu wanakitaka. Lakini nje ya pale, wachezaji wa ndani wajue namna gani ambavyo wanajibrandi. Lakini pia hii ina two way, ina pande mbili. Nje tu ya wachezaji kujibrandi, viongozi wa hivi vilabu vyetu vyote vikubwa viwape thamani sawa sawa na wale wachezaji wanaotoka nje, especially kwenye branding, kwa sababu kuna namna wachezaji wanaotoka nje kuja ndani wanapewa mileage kubwa sana kwenye branding. Angalia namna gani ambavyo Chikola amesajiliwa Yanga. Kimya kimya. Yani sawa walitoka wakafanya proper announcement na nini, lakini angalia branding labda za kina Kouma, za kina Balla Conte, za kina Ekue, za kina Dumbia. Yani thamani zao zinazidi kupandishwa kila siku. Kwa mimi nafikiri nje tu ya hawa wachezaji kujitutumua kwamba wanafanya vitu, viongozi pia na hizi taasisi ziwekeze nguvu kubwa pia kwenye kuzibrandi, kwenye kubrandi hawa wachezaji wetu wa ndani. Na wao pia wanapokuwa branded, yani Waswahili wanasema ukishikwa shikamana. Yani unapokwenda kuwa branded, na wewe pia onyesha kitu. Kumbrandi mtu kama Dumbia, kumbrandi mtu kama nani akiwa mazoezini, clip zake upate shida kuzipata.
Okay.
Yani yeye mwenyewe kutokana na kazi anayoifanya inakurahisishia wewe kumpromote. Same applies to Feisal. Feisal anapokuwa uwanjani anadeliver, kutengeneza content ama kudeliver kwa ajili ya timu.
Okay.
Timu inaweza isifanye vizuri lakini ukamuona yeye ameshine. Kwa kutokea pale ni rahisi kuendelea kumbrand mchezaji. Kwa hiyo nafikiri kwenye upande pia wa branding, taasisi ziwaangalie wachezaji na wachezaji pia nao kwa kutumia miguu yao ambao ndio ofisi zao, watumie kama sehemu ya kufanya wanafanya. The like of mtu kama Msuva, I mean nani, Msuva Samatta. Wale kuna sehemu walishikwa mikono wakashikamana, kila mtu anatamani kuwa na wakina Msuva.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.